Kumbuka.
Da, ilibidi niende tu pale. Nimeenda pale nikaonana naye, akaniambia ah, okay sawa nini, tukaongea ongea, akaniambia sikiza, twende tukakae hata nani pale KFC, kitu kama hicho, ni KFC eh.
Mm, mm.
Tukakaa pale KFC, akanunua nanili, akanunua kuku, tukawa tunakula kuku, tunapiga story. Nikajaribu kumuuliza maswali mawili matatu kuhusiana yeye na familia yake, akaniambia mimi na mtoto kama wewe, ana mtoto kama mimi, umri wangu.
My. Ih,
Akaniambia ana mtoto umri wangu. Umeona? Akaniambia mimi na mtoto wa kike umri wako. Na mtoto wa kike umri wangu hivi kwa mfano anakuambia una mtoto anakuambia ana mtoto wa kike umri wangu. Unafanyaje?
Ulisikia vibaya.
Umeona? Nikawaza nikaambia sasa sawa una mtoto wa kike umri wangu. Umeona? Sasa mimi nafanyaje hapo? Maana mimi niko njia panda.
Mm.
Akaniambia wala usijali. Kwani mapenzi yana umri wala nini? Ya ndo kama hizo.
Akakuletea hizo age is just a number.
Mm. Eh, ndo kama hizo.
Eh?
Kwa hiyo ikatokea hapo piga piga story nini, lakini sasa of course alikuwa ni shida shida ndogo ndogo hizi zilikuwa nazitibu sana.
Mm.
Bwana na shida labda 100,000 usijali, 200,000 usijali.
Mm. Mm.
Kuna kipindi hadi milioni nilidondoshewa.
We, we.
Milioni nilikuwa na shida kubwa siku hiyo hadi unabembeleza unaita baby. Eh, asikwambie mtu.
Yaani inabidi tu.
Mwanaume akikabwa ana shida. Hata yule ambaye ampendi siku hiyo ambaye yule ambaye ampendi afu anamsaidiaga anaitwa baby.
Kumbe anakubembeleza. Mm. Kwa hiyo kumbe huwa mnaomba kabisa na nyie kwa mabibi zenu kwa kama hivyo, eh?
Of course yeah.
Huwa mnaomba.
Unajua of course tunaomba. Mimi mwenyewe naombaga sana kwa bibi wangu sana. Nikiwa na shida dakika 0 tu, simu moja.
Na haujisikii vibaya kwamba mimi ni mwanaume natakiwa sometimes mimi ndo na provide but
Ah, mimi most of the time na provide. Eh, mimi na provide, lakini kuna kipindi una. Eh, of course kama una provide afu kipindi una unafanyaje?
yeah, inabidi kutoa.
Unashika simu, bwana baby sikiza leo mambo sio mazuri. Hebu nifanyie mpango hapo. Lakini kama baby anacho anakutoa, kama hana anakuambia hivyo unatafuta baby mwingine.
Anakutoa kwenye shida. Ah. Balaa. Oh, sio poa.
Sio poa.
Na kuna hii story nimeiona ina circulate sana mitandaoni.
Eh,
Huyu dada alikuwa anasimulia story kama tu na wewe unavyosimulia kwa washikaji zako.
yeah.
Anasimulia kwamba kuna siku amekutana na mkaka mmoja hivi akamuelewa. Unajua nyie, hata nyie huwa kaka wa namna zenu yani. Wadada huwa tuna wakati unamuona mkaka unamuelewa.
Mm.
Na you wish like they could make a move, yani akufuate akuombe namba.
Okay.
Na zamani ndio ilikuwa hivyo. Na sisi wanawake tumeshazoea kwamba hatu make move. Sasa inakuwaje siku hizi wakaka nyie ndio mnataka sisi?
Mhm.
Yaani kuna hiyo tendency wakaka na nyie mnataka tuwaombe sijui namba tuwafanyeje, like hebu say something about it kama mwanaume.
Unajua sio mbaya kwa msichana kumake move kwa mkaka kama umempenda.
Mm.
Sio mbaya. Nyinyi si mnasema siku hizi nani haki sawa kwa wote. Eh, 50-50 eh.
50-50.
Of course kama ikitokea umemkubali, umemwona kijana, umempenda nini, au sio mbaya kumfuata straight. Mwambie bwana mimi nimekuelewa nini. Umeona? So nataka mpaka unajua siku hizi hii 21st generation hii bwana na hii haya mambo ya 50-50 haya yanaharibu sana.
Mhm. Mhm. Mm.
Umeona? Kwa kama yule dada anatakiwa awe tu straight, amfuate bwana, mimi nimekuelewa kama sisi tunavyofuata na kuambia tumeelewa.
Lakini hii tendency imezidi. Yaani siku hizi wakaka na wenyewe yani wanataka na sisi yani tuwafuate.
Of course
Yaani mimi nimuone mkaka nimuelewe, nimfuate, nimuombe namba, nianze morning vipi, ujambo, umekula.
si 50-50.
Lakini hizo si ni kazi zenu jamani.
Lakini si tuko kwenye 50-50.
Sawa 50-50, lakini ndio maana siku hizi wakaka hatuwaelewi. Yaani wewe Mutiva, mimi nikuone, nikuelewe.
Mm. Mm.
Basi sasa na wewe labda umenielewa.
Mm.
Basi njoo ni amtaki. Yaani nataka yani sisi ndio tu do all the work.
No, sikiliza, sikiliza, sikiliza Zipora. Sisi sometime hata tukimuelewa mtu hatuwezi kwenda straight. Kuna vitendo tunavifanya ili yeye aelewe mimi nimemuelewa.
Na akishaelewa.
Sasa akishaelewa hapo na make move.
Okay.
Yeah. Sasa dada naye atakuwa afanye vitendo ambavyo vitamfanya yule mwanaume aone kama yule dada akamuelewa.
Okay. Ndio. Na alifanya.
Simple. Eh.
Alifanya.
Sasa alifeli wapi?
Mkaka akafeli. Oya, mkaka akafeli mpaka dada akajisikia vibaya ni kwamba mwana vipi? Mimi nimeshamuonyesha mazingira yote. Kwa nini? Yaani kwa nini? Yaani mimi nashindwa kuelewa kaka siku hizi mna nini?
Labda hajampenda, yaani mkaka hajampenda mdada.
Labda hajampenda ya.
Inawezekana ujue, unawezekana mdada akawa amempenda mkaka, lakini mkaka hajampenda, hajamuelewa mdada.
Hajamuelewa. Mm.
Na pia hilo swala pia ni swala la wadada sana Uliza ni kwa nini mimi nimemuelewa yule mkaka afu yule mkaka ameshindwa kunielewa mimi na kasoro gani?
Inatokea lakini mtu anatokea.
Of course inatokea. Kuna wanaume wanapenda yoyote tu. Wapo.
Na mwanaume achagui.
Afu achagui. Sasa afu wadada asilimia kubwa na wanachagua wanaume.
Yeah.
Anakwambia ah, yule mwanaume ana vigezo vyangu yule ndo mwanaume namtaka. Kwa hiyo muda mwanaume kama akimake movie tu kidogo tu tayari kang'oa mguu.
Imetiki, yeah.
Yeah, kwa hiyo ni iko ndio kama hivyo.
Very. Okay, basi cha mwisho mpatie mkaka yoyote anayekusikiliza sasa hivi tips tano tu, akimwelewa mdada afanye hiki na hiki na hiki. Tano tu, chache tu.
Nakwambia mimi nitatoa mbili tu. Pesa.
Hazifiki tano.
Pesa. Pesa ndo kila kitu.
Okay. Kwa cha kwanza awe na hela.
Pesa.
Cha pili?
Pesa.
Shukrani sana Mutiva.
Asante sana.
See you next time, guys.
Bye bye.